Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi. Sikiza Ezekiel alichoambiwa: tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Ezekiel analetewa ujumbe kupitia kwa nabii Isaya kwamba tengeneza mambo ya nyumbani kwako kwa sababu utakufa. Yaani sentensi utakufa ilikuwa inatosha, lakini tena anarudia hautapona, kwa sababu mimi ni kiongozi, nimeongoza vyema taifa la Israeli, nimelitoa sehemu mbaya, sasa linamcha Mungu wa mbinguni, nakufaje? Mimi sifi. Akabaki na Mungu ndo akamkumbusha. Biblia imeandikwa kwa Samuel. Akabaki na Mungu akamkumbusha. Anaambia kumbuka Israeli walichokuwa wanafanya. Kumbuka wakati naanza uongozi wangu ilivyokuwa. Sasa nimefanya kazi njema. Nakufaje na hichi kidonda? Hapana. Akalia sana. Na Mungu akakumbuka, kwa sababu Mungu anawaheshimu viongozi kama anavyoheshimu nyie viongozi leo tulio hapa. Lakini nataka tu niwaambie tunaheshimu sana kazi yenu mnaofanya. Endeleeni kufanya. Tengenezeni mazingira ya watu kupata uhuru wa dini. Tengenezeni mazingira ya Mungu kuabudiwa katika hivi vyuo, kwa sababu mmepewa hizo nafasi. Teteeni watu wa Mungu, sio wa Sabato tu. Kama ni Walutheran watanyimwa nafasi ya kuabudu na wanaabudu Mungu wao, wateteeni. Kama ni Waislamu, wateteeni. Kama ni Wakatoliki, wateteeni. Teteeni watu wote. Inapofikia hatua wanataka kumwabudu Mungu wa mbinguni. Kwa sababu unapofanya kama Hezekia, kuhakikisha kwamba, maana Mungu asipoabudiwa, niwaambie ukweli, ataabudiwa shetani. Kwa unapotetea watu kumwabudu Mungu wao wa mbinguni, automatically unaondoa masanamu katika ibada zao na Mungu anaonekana. Mungu akionekana, utaongezewa kitu katika maisha yako.
Ni kutambua mchango wa serikali ya uongozi wa wanafunzi kwa jukumu lao zito la kutulea sisi kama wanafunzi mazingira haya ya chuoni. Kwa hiyo kuna zawadi maalum ambayo tumeiandaa kwa ajili yao. Kwa hiyo tukio linalofuata sasa ni kuwatunuku hizo zawadi ambazo tumeziandaa kwa ajili yao.
Viongozi wa Kilimanjaro School of Pharmacy Students Union. Basi.
Bwana ni mwema wakati wote.
Bwana
Kwa majina ninaitwa Charity au Caritas, ni waziri wa mawasiliano, ushauri pamoja na utunzaji wa kumbukumbu. Maana yake ni Secretary, Consultant and Information.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana ni mwema wakati wote. Kwa majina naitwa Michael Usiri, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, ni waziri wa afya. Nimefurahi sana kuwa na nyie, na kwa kweli sijui nisemeje, nimefarijika sana kwa hichi kitendo. Ni kitendo cha kishujaa sana kutunukiwa tuzo kama hii. Ni ishara nzuri kwamba tuko pamoja na Mungu pamoja nasi, na nadhani tutaendelea kuwa pamoja na kuonyesha ushirikiano kwa namna ya kipekee. Asanteni sana.
Bwana ni mwema na wakati wote. Naitwa Eva Buma, ni mwanaTUCASA Mwadventista Msabato, ni naibu waziri wa afya. Karibuni sana KSP.
Bwana ni mwema. Kwa wale ambao wanifahamu kwa jina, naitwa John Matondo Ruomora, ni rais wa serikali ya wanafunzi kutoka Kilimanjaro School of Pharmacy. WanaTUCASA nafurahi sana, ni ishara nzuri sana kupata zawadi kama hii. Toka niingie uongozini sijawahi kupata zawadi kama hii. Kwa hiyo Bwana awabariki sana.
Okay, nitasoma. Tanzania Universities and Colleges Adventist Students Association, TUCASA, Certificate of Appreciation presented to Kilimanjaro School of Pharmacy Students Union, KSP SU. TUCASA KCMC appreciates your highly estimated contributions to students' welfare We recognize your exemplary leadership and commitment. May God bestow upon your blessing and abundantly.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nipende sana kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi na wanatukasa wote. This is a surprise. Sikujua kwa kweli, mwenyekiti aliniambia uje tushirikiane mara moja, basi nikafika. Niseme asante sana kama nauona mchango wetu, lakini pia nizidi kusema asante kwa mwenyekiti na msaidizi kwa wakati tofauti tulipohitaji pia wametupa mchango mkubwa sana. Kwa hiyo natoa shukrani zangu za dhati.
Niwakaribishe uongozi wa KCMC so nao waje basi tuwapatie kitu kidogo tumeandaa.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mna amani? Ya, tunatakiwa tuwe na sura ya furaha, maana kwa kweli kwa sisi binafsi naamini hata viongozi wenzangu na hata KCMC members watakapoona hivi watafurahi sana. Kwa hiyo na sisi tunashukuru sana, tunashukuru uongozi, tunashukuru wanatukasa wote. Jambo hili ambalo limetendeka actually ni jambo zuri sana na naamini itaenda kuwa historia. Na binafsi hata baadaye tutakapo uachia uongozi, ina maana hii itakuwa bado ni jambo ambalo watakuwa wanalikumbuka. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine labda la kutaja ni kwamba ni jukumu letu kama viongozi wa serikali ya wanafunzi kushirikiana na Youth Religion Association, jambo ambalo liko ni sauti ya ni jambo tunaposema katiba ina maana ni sauti ya umma, yaani sauti ya wanafunzi kwamba sisi tushirikiane na Youth Religion Organization, ni jukumu ambalo tumepewa. Kwa hiyo tunashukuru viongozi kwa kuinitiate hili jambo na limefanyika. Yeah.
Mungu sio dhalimu. Unafahamu maana ya dhalimu? Ninyi ni wasomi, mnafahamu dhalimu ni nini. Mungu sio katili. Sio katili. Sio jeuri kiasi hicho cha kutotambua kazi yenu ya kuwahangaikia wanadamu aliowaumba. Kazi ya kuwahangaikia wanadamu ambao mbingu kila saa zinafanya kila linalowezekana ili waokolewe. Kama Mungu anakiri kwa maneno yake mwenyewe namna hii kwamba hawezi kukosa fadhila kiasi hicho, sisi jioni ya leo, mimi pamoja na ninyi, ninawaalika kila wakati tuwaombee viongozi, kwa sababu wana kazi kubwa, ili mwisho wa wakati wao pamoja na sisi kwa pamoja tuweze kuokolewa.
Bwana